Hello viewers, mambo vipi? Mko poa? Nimewamisi. Mambo mengi, unajua huu mwezi wa mwisho sasa watoto wanaandaliwa kwenda shule mwezi wa 7. Nina bidada hapa anaenda form 5, Gladys BG. Gladys GTV anaenda form 5. Nina brother hapa, my last born. Anaitwa Elisha, Mr. Elisha. Mbona uinuki tukione vizuri? We want to see you, Mr. Man. Wanajiandaa kwenda shule. Kwa hiyo hapa niko na mchaka mchaka mzee, na kusanya kusanya vijisenti huku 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 hivyo, ili kwamba wakati ukifika basi watoto waweze tu kwenda shule. Bidada safari yake ya Zanzibar imebuma, tutaenda Dar es Salaam mara moja hata siku mbili tatu tu akaoshe macho alafu akirudi shule, lakini tufanye kwanza shopping ya kila kitu ndo aondoke. Leo bwana, kwa sababu dada anaondoka hapa, tutabaki wenyewe tu na blaza hapa. Niamua sasa leo amfundishe kutengeneza kuku, asiwe tu anakula. Usipasue hiyo nani ya chakula hiyo, sawa? Kwa hiyo nimwambia akae hapa amfundishe mdogo wake kutengeneza kuku, maana kaka kavulana kanajuaga kula tu zikiwa mezani kwenye hotpot. Elisha, am I lying? Anajua tu kula huyu jamaa. Kwa hiyo sasa nimwambia dada, leo shika kuku wawili, chinja tule, lakini Elisha lazima atengeneze kuku. Umemfundisha wewe?
Eh.
Una uhakika?
Eh, nimemfundisha.
Amenyonyoa wangapi?
Amenyonyoa. Mmoja yeye, mmoja mimi.
Wewe umenyonyoa kuku gani?
Huyu hapa jogoo.
Alafu yeye Elisha, is it true umenyonyoa mwenyewe?
Amenyonyoa tembe.
Uongo.
Kweli.
Umeweza?
Ndio.
Yeye amenyonyoa yupi? Hebu muinue Elisha uliomnyonyoa nione kama umenyonyoa vizuri. Inua kabisa nione. Hem, geuza, hana manyoya. Kweli? Ah, umefanya vizuri. Sasa hiyo bwana, kule Ungonini hii kazi wanafanyaga wanaume ya kuchinja kuku na kutengeneza. Mwanamke anapokea kupika tu, sawa? Sasa wewe kila siku sisi ndio tunakuandalia. Gladi kofia imeziba hadi uso. Unaona? Sasa inabidi na wewe mwenyewe utusaidie siku hizi kuchinja chinja. So nimemfundisha leo Elisha kutengeneza kuku kama ambavyo mmeona ametengeneza kuku vizuri kabisa. Na ule moto ule ndo ule moto wetu ule wa pabwalo. Sorry, kuna mvua huku, kuna baridi huku. Hali sio nzuri, so nina kifua kifua fulani hivi. Forgive me. So ule moto ule wa wanaume ule. Kwa hiyo pale tunachofanya tunapuliza ule moto jioni kama hii, tunauzunguka, tunaota, tunakumbushia enzi huko tulikolelewa. Lakini moto ule ukijaa mkaa tunapeleka kwa kuku. Hatutumii mkaa wa special, tunachota moto wa kuni ule, tunawapelekea kuku, tunapunguza bajeti. Naona bwana, akili mkichwa. Simsaidie huyu ashike huku ashike huku. Tayari? Uko vizuri dada. Kuku anatoa vipande vingapi kwa ujumla? Wewe kwa ukataji wako wewe unamtoa vipande vingapi?
12.
Unamtoa vipande 12. Really? Hiyo ulioishika mkononi peke yake unamtoa vipande vingapi?
Hivi wewe.
Viwili. Kata. Hawa watoto tunaishi nao siku hizi kimjini mjini hawa lazima wajifunze shughuli za kila siku. Manual work tunaita. Lazima wajifunze. Kwa hiyo na tunawasimulia masuala ya zamani. Kisu kikubwa si ndio kizuri hapo. Hicho kisu unakionea ndugu yangu. Tunawafundisha maisha ya zamani ambayo tulikuwa tunaishi sisi wenzao. Sio unaenda supermarket unanunua kuku aliyetengenezwa tayari. Wewe unajua maji gani ametengenezea huyo kuku? Hapana. Tengeneza mwenyewe kuku wako kwa maji safi, una uhakika hajaoshwa kwa madawa madawa. Then unakula kama hivi. Unaona bwana? Kesho Jumapili. Ndio maana tunaamua Jumamosi, tukiamua kula kuku Jumamosi tunachinja kuku wawili, tunamla Jumamosi na Jumapili, labda na Jumatatu. Au simkatekate ovyo ovyo, sikata tu kiende chini hicho. Weka kwenye sinia. Tumia nguvu, huo mfupa sio mgumu sana.
Elisha, sogeza kichwa nyuma. Hicho ni kisu. Kwa hiyo ndo hivi. Huo moto kama nilivyokusimulia, kwetu Ngonini ndo tunakuaga na moto kama huo kwa ajili ya wanaume tu. So mi juzi ikabidi nijikombe kombe nimwashie moto mume wangu, ingawa yeye ni Mnyakyusa, walau ajifunze, walau aote, walau aongeze mapenzi kwangu. Nikamwekea moto hapa ili aote, walau anipende zaidi. Au je, mnasemaje? Akacheka sana, akasema ah, sisi kwetu moto tunakokaga kukiwa kuna sherehe, kuna misiba labda hivi ndo tunakoka moto. Lakini sisi kwetu ni traditional, ni maisha. So ndo kama hivi. Nataka kuniona? Nataka kuniona wadau, wadau, wadau. Mimi huyu hapa. Mimi ni huyu hapa. Mambo wazima. Tumeingiza vifaranga vipya na jana ndo ilikuwa siku ya kwanza tuwaingiza juzi, jana tunaanza kuhesabu siku ya kwanza. Kwa hiyo leo nimeagiza chanjo mbili, yani Ukeso na Gomboro, ambayo ndo hizo tu atazipata. Baada ya hapo tutaendelea na nyingine, lakini tumeagiza pia na tumeagiza na nani na Amitoto, ili akanunue na Amitoto ili kwamba iweze kutusaidia. Sawa ndugu zanguni, mimi nawapenda sana, nataka tu niwasalimie na mambo kama hivi. Hivi ng'ombe walitoka leo?
Eh.
Walitoka saa ngapi? Wakati wa ile mvua? Alitoka nao na ile mvua?
Alikuwa amekaa huko.
Alijificha kwanza? Walitoka wote wawili?
Wametoka watu wawili.
Makula naye katoka?
Eh.
Nafikiri saizi karibu anarudisha. Kwa hiyo ndio hivyo jamani, mimi nawapenda sana, msisahau kusubscribe channel yetu, tunawapenda wadau. This is village life. Sisi tukiamua tunapika hapa hapa nje kila kitu. Kama hivi leo tunapika hapa hapa. Huko ndani kuna jiko la umeme, kuna la gesi, kuna mkaa. Mkaa leo ndo tumeletewa. Lakini sisi tunapika hapa hapa kwenye moto, tunaona chakula kinaiva haraka haraka. Alafu kinakuwa cha moto sana, alafu kinakuwa kitamu sana kuliko kupikia majiko mengine. Kwa hiyo leo tumeamua tutapikia hapa hapa tu, au vipi Elisha? Viazi vyetu bado havijakomaa, tungekufikia viazi pale chini tunachoma, au miogo tungefikia pale chini. Sasa miogo sasa hivi bado ina maji, haijawa vizuri. So tunaishi, yani tunaishi ile local life kabisa ile. Tunaishi ile local life kabisa. Wala hatuna stress. Hatuna stress. This is village life, you know bana. You know bana, this is village life and we are happy. We are not complaining. Hatulalamiki, tunamshukuru Mungu kwa kila jambo. Tunamwambia Mungu asante kwa haya maisha aliyotupatia. Tunamshukuru Mungu, hatushindani na mtu, tunaishi vile tunaweza. Unajua kwenye maisha kutaka kuwa free, fanya kile wewe moyo unapenda. Usifanye mtu anataka ufanye, usifanye ulingane na fulani, usifanye ushindane na fulani. Utaumia bure, utapata donda la moyo bila sababu. Fanya vile wewe unaweza, ishi maisha yako unavyoweza wewe. Upo bwana? Habari ndio hiyo. Karibuni sana wadau, karibuni tule kuku. Karibuni Soja. Come, take. Nipe hicho kichwa. Come. Nipe hicho kichwa. Take. Come, come take. Soja come. Ona mbwa wangu huyu. Soja, mambo. Namuona mbwa wangu huyu. Huyu ndo mlinzi wangu huyu. Mambo. Mambo, mambo. Leo amefurahi leo. Mnamkangia mayai leo eh? 8. Au leo kuku tu. Mambo. Mambo. Uko poa? Aya, nenda. Come. Namuona bwana, huyu ndo mbwa wangu huyu. Aya, good afternoon. Soja, good afternoon. Shake hand. Shake hand. Shake hand, Soja. Aya, shake hand. Give me your hand. Give me your hand. Hawezi kula nyama mbichi mpaka ipikwe. Hata umpeje, si unaona? Hawezi kula. Shake hand, shake hand. Shake hand. Shake hand. Soja, Soja. Good morning. Good evening. Come. Come, Soja. Come, come. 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 Lete. Lete. Lete mguu. Soja, come. Take, take. Come. Come now. Come, take. Take now. Hataki. Si Tunaishi normal life and we are happy. Mwekee soja nyama yake. Gladi, fanya haraka, weka mboga jikoni my dear, muda unaenda huu. Unajua saa 12 saa hizi. Time is going my dear. Ni mvua mvua tunaiona hivi. Jamani, karibuni kwetu. Tunakuja Dar jamani, wafugaji wa Dar tunakuja Dar. Mtualike tuje tuone mifugo yenu, tuje tuone kuku wenu. Mtualike, mtualike, tunataka tuje tuone mabanda yenu, tuje tuone kuku wenu. Tuone mlipofikia. Gladi, fanyeni haraka kweli. Karibuni sana jamani. Tunawapenda sana. Msisahau kusubscribe, kushare, kucomment. Yani nawapenda sana. Nawapenda sana.
Shika.